Sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutekeleza ibada ya salatu dhuhri kwa jamaa. Hatuna budi kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie sala zetu, kwani hizi ndizo akiba kwa ajili ya kesho yetu. Mwanadamu hakuna akiba muhimu zaidi ambayo itakunufaisha katika maisha yako kama vile ibada. Na hizi ibada, pamoja na kuwa tunaomba Allah atuwezeshe kuitekeleza, inatubidi vile vile tuzidi kumwomba atutakabalie ibada zetu. Pili, kama ilivyo ada, ni kwamba katika kikao hiki tunakuwa wenye kukumbushana juu ya ufahamu vipi anahitajika Muislamu kufanya pindi ambapo atakabiliwa na mambo zaidi ya moja, iwe ni maslahi ama iwe ni mafsada. Ikiwa ni maslahi, umekumbwa na zaidi ya hali moja, utafaa kupatia gani kipaumbele? Tukasema maulama, kaida ambayo wametufunza ni wakati wowote ikiwa kuna zaidi ya jambo limoja ambayo ni ya maslahi kwako na unaweza kutekeleza yote kwa pamoja, basi ni bora. Na lau hauwezi, hauna namna ya kutekeleza yote mawili kwa wakati mmoja, basi unapatia kipaumbele yenye maslahi kubwa zaidi. Ile yenye maslahi kubwa ipatie kipaumbele. Na ikija kwa jambo la mafsada, jambo la madhara, jambo la shari, ikawa umekabiliwa na mambo mawili na yote ni shari, maulama wakaelezea kwamba kulingamana na sharia iliyo lazima kwako ni jaribu wezavyo kuzuia mafsada yote. Una uwezo wa kuzuia yote, unaweza kuepuka yote, basi epukana nayo. Na lau ikatokea kwamba mafsada mbili zinakukabili na hauna uwezo ya kuepuka yote mawili, basi maulama wakatufunza kaida ya kwamba katika mafasid yurtakabu al-adna minhuma lidar'il a'la. Katika mafasid basi Muislamu anawajibika, Muislamu anashauriwa ya kwamba ili kupata maslaha, mafsada mbili inawezekana kupatikaniwa maslaha. Nayo ni kwa namna gani? Jaribu kulinganisha kati ya mafasid katika haya mambo mawili ambayo yanakukabili, angalia madhara kiwango chake. Basi ile ambayo itakuwa na madhara mengi zaidi, hapo ndo naangalia maslahi ni kwamba fanya hii yenye mafsada kidogo, yenye madhara kidogo, ili uweze kuzuia kile ambacho kina madhara mengi zaidi. Na hii ni kaida ambayo maulama wameafikiana juu yake, ila tu tofauti katika maulama kupeana hukumu pindi ambapo Muislamu atakuwa mwenye kukabiliwa na mafsada sampuli mbili, ukapata kuwa baadhi wanasema hii ndio mafsada kubwa, baadhi wanasema hii ndio mafsada kubwa, ikapatikana hukumu mbili tofauti. Ikhtilafu yao inatokea katika mtizamo ni ipi yenye madhara makubwa zaidi. Na kaida hii tumekuwa tukitolea mifano, kwa sababu kwa kutoa mifano inabainika masala, kwa kutolea mifano inafahamika kwa uzuri zaidi kuliko ile tu ukieleza jambo pasina kutolea mifano, basi mwanadamu anakuwa wakati mwingine ni mwenye kuchanganyikiwa. Na baadhi ya sura ambazo tulitolea mifano kwa kupitia kauli za maulama ni kwamba tulizungumzia masala ya iwapo Muislamu atakuwa mwenye kulazimishwa kuua nafsi ya Muislamu mwenzake asiyekuwa na hatia, na asipofanya vile yeye mwenyewe atauliwa. Tukasema hapa kuna mafsada mara mbili, yote mawili ni mauaji, lakini ukiangalia kiundani kuna mafsada sampuli mbili. Mafsada ya kwanza ni huyu anayelazimishwa amuue mwenzake akamuua. Mafsada ya pili ni huyu anayelazimishwa kumuua mwenzake, asipomuua atauliwa yeye. Tukasema hapa kuna mafsada mawili. Lau ataua atakuwa ameua nafsi, asipoua atauliwa yeye, na ni mafsada. Hasa hapa swali la kujiuliza ni ipi ambayo ni yenye madhara makubwa ambayo tunafaa kuiepuka, tutafute yenye madhara madogo tutekeleze, ili tujinasue kutokamana yenye madhara makubwa. Tukasema kuangalia katika hali mbili hizi, wewe kumuua mwenzako kwa sababu umelazimishwa ni kitendo cha dhulma, na wewe kutomua yule ikapelekea ukauliwa wewe vile vile ni kitendo cha dhulma. Lakini dhulma hizi hazilingani, manake moja unakuwa ni dhalim na moja unakuwa ni madhlum. Kwa hivyo kidaraja zimetofautiana. Ni kitendo cha mauaji, ni kitendo cha dhulma, lakini dhulma hii kuna ile unaitekeleza wewe na kuna ile unatekelezewa wewe. Ukiangalia mawili haya, bila shaka inadhihirika wazi gani ambayo ina madhara makubwa katika kutekeleza dhulma na kutekelezewa dhulma wewe. Bila shaka wewe kutekeleza dhulma inakuwa ni mafsada a'dham, inakuwa mafsada ulia. Kwa maana hii maulama wakasema la, vyovyote viwavo haukubaliwi ya kwamba utamuua mwenzako eti kwa sababu tu umelazimishwa kumuua. Haikubaliwi, haitaingia katika dharura, la, bali kwa hali kama hii ni wewe kustahamili, vumilia khairi, udhulumiwe wewe, uuliwe wewe, kuliko wewe kusimama kwamba utamuua mwenzako ukienda ukawa ni dhalim juu yake. Mfano mwingine wa pili tukazungumzia ni kuhusiana masala ya shahadati zur, ya kwamba lau ukalazimishwa kutoa ushahidi wa uongo juu ya jambo fulani, lau utakataa, basi pengine mwanao ama mpendwa wako atakuwa mwenye kuuliwa. Tukapatia hukumu sawa na kama mfano uliotangulia. Ila maulama katika jambo hili wakasema kitakachotizamwa ni athari ambayo itapatikana kwa kutoa kwako ushahidi wa uongo, ya kwamba mtu wako ametekwa nyara na ukaambiwa Kwa usalama wake ni wewe lazima uende utolee ushahidi wa uongo dhidi ya mtu fulani. Ukakubali kutoa ushahidi huo wa uongo, basi huyo mtu ataachiliwa huru. La sivyo, usipotoa ushahidi wa uongo, yule atachukuliwa hatua, ima kuuliwa ama chochote kitafanyika dhidi yake. Maulama wakasema hapa tunaangalia athari ambayo itapatikana kwa kupitia ushahidi huo wa uongo. Laiti kwamba ushahidi wako wa uongo itapelekea yule mtu ambaye hana hatia, itapelekea kwake kupoteza uhai wake, basi ushahidi huo uongo usiwe mwenye kuutoa, japokuwa itapelekea kwa kuuliwa huyu mpendwa wako ambaye amekuwa afanya nini? Ametekwa nyara. Haufai kutoa ushahidi wa uongo endapo itapelekea mtu ambaye asiyekuwa na hatia, itampelekea kupoteza nafsi yake. Wakasema na lau kuwa ushahidi huu wa uongo haitapelekea kwa natija ambayo itazua madhara makubwa zaidi, bali madhara yake yatakuwa ni madogo ikilinganishwa na madhara ya kutotoa huu ushahidi wa uongo, basi itakulazimu kutoa huu ushahidi wa uongo. Mfano akasema lau ni katika ushahidi wa uongo kwa jambo ambalo laambatana na haki ya kimali. Ikiwa inaambatana na haki ya kinafsi kwamba usipotoa ushahidi huo wa uongo mtu wako atauliwa, ama ukatoa ushahidi wa uongo ikapelekea ile mtu akauawa, basi wewe ni nafuu usitoe huo ushahidi, bora huyu mtu wako auliwe. Lakini ikiwa madhara yake ni kuwa ukatoa huo ushahidi wa uongo ikapelekea yule asiyekuwa na haki ya kimali akapata ile haki ya kimali kupitia ushahidi wako huo wa uongo, na ikapelekea kwamba mtu wako ambaye alikuwa ametekwa nyara akasalimika, maulama anasema hapo itakulazimu utoe ushahidi huo uongo ili kuitetea ama kuiokoa nafsi ya huyu mtu wako, kwa sababu hapo ukifanya hivyo utakuwa umechukua mafsada iliyo duni ili kuepuka mafsada iliyo kubwa zaidi. Mfano mwingine ambao tulizungumzia katika kipindi kilichotangulia ni kuhusiana na jambo hili ya kwamba lao mtu yuala kisha akasakamwa na tonge la chakula kwenye koo lake. Mtu atafuna kitu akitaka kumeza, ikamsakama, ikakwama katika koo lake, na mtu huyu akitaka msaada, ikawa aliye karibu naye akampokeza glasi ambayo ndani yake kuna pombe. Hapa tukasema kuna mafsada mara mbili. Mafsada ya kwanza ni huko kunywa pombe ni haramu, ni mafsada, ni shari, na huyu mtu maisha yake yamo hatarini. Lao hatokunywa ile pombe, basi itampelekea yeye kupoteza uhai wake, mafsada. Hali mbili hii inaweza mpata mtu. Maulama wakatuambia tutatumia hii kaida vile vile, tukiangalia gani ambayo ni mafsada kubwa zaidi tuweze kuiepuka, gani ambayo ni mafsada duni tuweze kutekeleza kwa minajili ya kuepuka ile mafsada iliyo kubwa. Maulama akasema bila shaka hapa iko wazi ya kwamba huyu ikiwa hatokunywa ile pombe basi atafariki, na kupoteza uhai ni mafsada makubwa ikilinganishwa na kule mtu kunywa pombe ni mafsada madogo. Wakasema basi huyu anaruhusiwa kunywa kiasi tu ya kutoa ama kuteremsha lile tonge ambalo limemsakama katika koo kwa minajili ya kuokoa maisha yake. Ama katika sura nyingineyo ambayo maulama anapigia mfano kubainisha kaida hii ya kwamba wakati wote ambapo mafsada mbili zitamkabili Muislamu atafanya nini kuepuka mafsada? Anaweza kuyaepuka yote shari zote hizi, basi ni lazima kwake. Ikiwa hana uwezo wa kuepuka shari zote mbili hizi atafanya nini? Atalinganisha baina ya madhara ya mafasid mbili hizi, basi itamlazimu atekeleze iliyo duni ili kuepuka iliyo kubwa.
Na tukaelezea kwamba katika kaida hii maulama mujmi'una alaiha, wameafikiana juu yake, ila utofauti itapatikana katika kuangalia gani ambayo inazingatiwa kwamba ni mafsada kubwa, gani ambayo itazingatiwa kwamba ni mafsada madogo. Mfano, sura wanayotupatia maulama ni kwamba katika masala yamehtilafiana ndani yake pindi ambapo kutatokea mafasid mara mbili. Wanasema matatil mar'a wa fi batniha janin, lau atafariki mwanamke na hali ya kuwa tumboni ako na mtoto, mama amekufa na ni mjamzito. Hal yajuzu shaqqu batniha, je, inakubaliwa kwamba apasuliwe tumbo lake huyu mama liikhraji janiniha, kwa minajili ya kumtoa huyu mtoto aliyeko tumboni? Hapo maulama ikhtilafiana. Alulama almutaqaddimuna mukhtalifun, maulama waliotangulia wameikhtilafiana juu ya masala haya. Minhum man qala annahu yajuzu shaqqu batniha liikhraji janiniha. Wanasema maulama waliotangulia wameikhtilafiana. Kundi moja likasema inafaa kwamba tumbo la huyu mama lipasuliwe ili mtoto aokolewe. Mama amekufa na tumboni ako na nini? Ako na mtoto. Na mtoto huyo je, atafanywaje? Mama atazikwa na huyu mtoto ama tumbo litapasuliwa atolewe huyu mtoto? Kundi la kwanza katika maulama anasema tumbo la huyu mama litapasuliwa ili kumtoa huyu mtoto, min babi irtikabi akhafi almafsadatain. Na hii ni katika mlango ambao inazingatiwa kwamba utakuwa mwenye kufanya mafsada duni ili kuepuka mafsada iliyokubwa zaidi. Wanasema shaqqul batni mafsada, kule kupasua tumbo ya huyu mama ni mafsada, kwa sababu Muislamu hafai kujeruhiwa, sawa yuko hai ama amekufa. Muislamu hafai kutiwa majeraha, sawa sawa yuko hai ama amekufa. Mwili wa mwanadamu inafaa kupewa heshima. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya tukio la tamthil alilofanyiwa ami yake Hamza radhiallahu anhu katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hasira na baadhi ya masahaba wakaahidi kulipiza kisasi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipowakosoa juu ya azma yao, ikawa ni haramu, Muislamu hafai kufanya tamthil kwa mwili wa yoyote ile, hata kama ni adui wako. Umeweza kumuua ama umeweza kumakinika ukamshinda kinguvu, haufai kwenda kumkata vipande vipande, haifai. Umeshamuua, usikate mwili wake vipande vipande. Haujamuua, usimpatie adhabu ya kumkata akiwa hai, umkate kidole hiki na hiki na hiki na hiki hadi afikiwe na mauti. La, hili halifai kisheria, imekatazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akapitisha hukumu kwamba ni haramu kufanyia tamthil mwili wa mwanadamu yeyote, awe ni Muislamu awe si Muislamu. Maulama wakatumia hukumu hii kuharamisha jambo linaloitwa postmortem. Wengi katika maulama mutakaddimun wamesema hili ni haramu, haifai Muislamu kupasula mwili wake baada ya kuwa ameshakufa eti kufanyia utafiti, haifai. Hasa kwa jambo hili, ikiwa huyu mama kafariki na kwenye tumbo lake kunaye mtoto, je, atapasuliwa tumbo ama atazikwa mama pamoja na mtoto tumboni mwake? Maulama tumesema wale wa mwanzoni waliikhtilafiana juu ya masala haya. Baadhi wakasema la, hapa tunaangalia mafsada iliyo duni itafanywa ili kuepuka mafsada iliyo kubwa, nayo ni kulingamana na wao kupasua tumbo la mama ama kupasua tumbo la huyu marehemu ni mafsada, na vile vile kumzika huyu mtoto akiwa ndani ya tumbo la mamake yuko hai ni mafsada. Gani ambaye ni mafsada kubwa? Huyu maiti apasuliwe ama mtoto aliye hai azikwe? Wao kwa mtizamo wao wakasema la, Mtoto aliye hai ni mafsada kubwa zaidi tunafaa kuiepuka, na kupasua tumbo ni mafsada ndogo tunaweza kuitekeleza. Kwa hivyo akapitisha hukumu ya kwamba atapasuliwa tumbo mama ili kumtoa huyu mtoto akiwa hai. Kauli ya pili ya Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal, wakasema la illa idha kharaja juz'un min aljanin, mama hatopasuliwa tumbo. Kauli ya kwanza kwamba ni mama atapasuliwa tumbo kumwokoa mtoto. Kauli ya pili wanasema la, mama haizi pasuliwa tumbo ila kwa sharti. Na sharti ni gani? Idha kharaja juz'un min aljanin, ni kwamba atapasuliwa mama tumbo lake ikiwa sehemu katika yule mtoto itadhihiri. Yani wanalokusudia hapa ni ikiwa itathibitishwa kwamba mtoto huyu yuko hai, hapo ndio tumbo la mama litafaa kupasuliwa. Fa in lam yakhruj, fa in lam yumkin wa lam yakhruj fala yushaqqu albatnu wa tutraku almar'a. Wanasema ikiwa hatodhihiri sehemu ya mwili ya huyu mtoto ama haijathibitishwa kwamba huyu mtoto yuko hai, basi aula ni mama huyu hatakuwa mwenye kupasuliwa tumbo, bali atazikwa vile vile, kwa sababu huko ni kufanya mafsada iliyo duni kuliko mafsada iliyo kubwa. Hapa tumesema kumetokea ikhtilafu, na wote tukiangalia kauli yao khulasa, wanasema tunaangalia mafsada iliyo duni kuepuka mafsada iliyo kubwa. Jumhurul ulama wanasema mafsada iliyo duni hapa ni kupasua tumbo, na Hanabila wanasema la, mafsada iliyo duni hapa ni kumzika mama alivyo pasina kufanya nini, pasina kumpasua tumbo. Alhanabila wanasema ya kwamba ashaqu mafsadatu ma'luma, kule kupasua tumbo ni mafsada inayojulikana. Wa amma aljanin fi albatn muhtamal, wanasema mafsada kule kumpasua mama tumbo ni shari ambayo inajulikana na kuna uhakika dhidi yake ama juu yake, lakini mtoto ndani ya tumbo ya mama ni mafsada ambayo ni madhnuna, inayodhaniwa au muhtamala, ama kuna himiliwa, yani kuna ima itakuwa ama haitokuwa. Kwa sababu anasema mtoto ndani ya tumbo ya mama labda anaweza kuwa yuko hai ama hayuko hai, labda anaweza kuwa ni kiumbe kweli ama si kiumbe. Walidhalika, kwa hivyo akasema almafsadatu almaluma a'la min almafsadati almadhnuna, kwamba mafsada inayojulikana, kitu ambacho sharia yake inajulikana ni kubwa zaidi kuliko kitu ambacho sharia yake inadhaniwa, inakisiwa. Kwa hivyo kulingana nao akasema la, kupasua tumbo ya mama haifai kwa sababu ni mafsada kubwa zaidi, bali nafuu mama azikwe na huyu mtoto tumboni, kwa sababu mtoto tumboni hatuna yakini kama yuko hai ama haiko hai, hatuna yakini kama ni mtoto kweli ama si kiumbe. Walidhalika fayaqulun afwan ama qala alulama alhanabila almuasirun, ulama wa dhehebu hili hili la Hanbal wa zama zetu wakaenda kinyume na kauli ya mwanzoni. Hii kauli ya kushikilia kwamba la, maadamu haijathibitishwa ya kuwa mtoto yuko hai kwenye tumbo, ima kwa kudhihiri kiungo katika mtoto huyo, basi nafuu ni kwamba mama asipasuliwe tumbo, atazikwa vile alivyo. Lakini ulama almuasirun wakasema inna hadha qad intafa fi asrina, wanasema jambo hili kule kuhimili ile kubahatisha, hili haliko katika zama zetu hii leo, kwa sababu hata maulama walioshikamana na dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal wanachukua kauli ya jumhur ya kwamba vyovyote viwavyo, mafsada kubwa kati ya haya mawili ni kwamba mama apasuliwe tumbo ili kuepuka kumzika mtoto aliye hai kwenye tumbo la mama, kwa sababu kuna uwezekano ya kuthibitisha, kuna ala ambazo zimetokea inaweza dhihirisha iwapo mtoto yuko hai kweli ama mtoto kafariki.
Kwa hivyo hukumu ambayo inachukuliwa hapa ni tunaangalia, je, mtoto yuko hai? Tumbo la mama litapasuliwa, atolewe huyu mtoto ili uhai wake iendelee kuimarika. Na lao mtoto imethibiti kwamba kweli mtoto kafariki, basi mama huyo hatakuwa mwenye kupasula tumbo lake, kwa sababu itakuwa haina haja. Wote wawili watazikwa katika kaburi moja. Wote wawili, mama na mtoto wake, watazikwa katika kaburi moja. Na kutilia mkazo kauli hii ama msimamo huu, Sheikh anasema, anatolea mfano, anasema hatuoni ya kuwa ikiwa mtu yuko hai, kati ya mafsada mbili, kukata mwili wa mtu na ile kumwacha ayo mwenye kuangamia. Wanasema utapata mtu aliye hai, lau ikadhihiri kwamba akona ugonjwa ambao unahitaji upasuaji, utapata wengi, hakuna yote katika maulama wanasema la, itakuwa ni haramu kwa kweli kukubali kufanyiwa upasuaji ili kuepuka madhara makubwa zaidi. La, bali wengi katika madaktari utaona mpaka kupelekea kurecommend, kukushauri ya kwamba unafaa kufanyiwa upasuaji, ni kwa sababu wanaona ya kuwa ikiwa hautofanyiwa upasuaji basi utapatikana madhara makubwa, bali ule upasuaji itapelekea kwamba yale madhara yatakuwa hafifu. Wakasema wewe kukubali kufanyiwa upasuaji ni kuchukua mafsada iliyo ndogo ili kuepuka mafsada iliyo kubwa zaidi. Aidan vile vile min almasaili allati dhakaraha alulama tahta hadhihi alqaida, katika masala ambayo maulama wametaja chini ya kaida hii ya kwamba mafsada iliyo ndogo itafanywa ili kuepuka mafsada iliyo kubwa. Wakasema qalu almuhrimu min almalumi annahu yuhramu alayhi aklu sayd, mtu ambaye amehirimia ako katika ibada ima ya haji ama umra, mtu huyu kulingamana na sharia ni haramu kwake kuwinda, hafai kuwinda huyu mtu, ima akawinda yeye mwenyewe ama mwingine akawinda kwa niaba yake. Kuwinda kwa niaba yako ni vipi? Ni mfano wewe uko katika hali ya ihram, ukamtembelea mwenzako ambaye si muhrim, hayuko katika ibada ya haji wala umra, kisha ile mwenzako ili kukukirimu akaenda akamshika kiwindo, akamwinda mnyama ili akuandalie wewe, hiyo vile vile inakuwa ni haramu. Ima ukawinda wewe mwenyewe ama mwingine akawinda kwa niaba yako, yote mawili inakuwa ni haramu. Lakini katika hali ambayo ikitokea ya kwamba wewe uko katika ibada ya haja ma umra, umehirimia na barabarani ukapotelewa na chakula chako, ile akiba yako ya chakula, umeshika safari unaelekea Makka, umepita mahala pa ihram ambaye ni kwenye miqat, uko katika ihram yako, hapo ni haram kwako kuwinda. Lakini ikawa umepatikana na hali ya kuwa chakula ambacho ulikuwa umebeba kama akiba kimepotea ama kimemalizika, ukawa hauna namna, ukafikia kupata mzoga, ukampata mbuzi ambaye amefariki, mbuzi aliyefariki, na ukiangalia pembeni kuna swara. Kumwinda yule swara ni haramu, we kumla huyu mbuzi aliyefariki ni haramu, mafsada mara mbili. Hasa hapa mtu unatahayari, je, utamla huyu mbuzi pamoja kuwa ni mnyama mfu, ama utawinda pamoja kuwa umekatazwa katika hali ya ihram, haufai kuwinda? Hapa vile vile maulama wako na kauli mara mbili. Kuna wale ambao wamesema kwako wewe muhrim, kile ambacho utafanya mafsada iliyoduni kwako ni kumla huyu mfu, mle huyu mbuzi aliyekufa, ili kuepuka kitendo cha kuwinda.
Kwa sababu wanasema kule kuwinda ndani yake kuna madhara zaidi ya moja, mahdhur, kuna uharamu ya zaidi ya kitendo kimoja. Moja ni kitendo cha kuwinda, pili ni kitendo cha kumla, kwa sababu katika uharamu ya kuwinda tumeambiwa tu usiwinde, hata kama haitapelekea kumla yule mnyama, kule kumwinda tu haifai, ni haramu katika hali ya ihram. Lau ya kuwa utamla huyu mbuzi ambaye amefariki, kwa kauli ya kwanza wakisema hapa ndio kuna mafsada ambayo ni duni, ni bora kwako kuliko kutekeleza mafsada iliyo kubwa ambaye ni kuwinda, kwa kuwa katika kuwinda kuna taaddudil mafasid, kuna mafsada zaidi ya moja. Tumesema kama kule kuwinda, kama kupika, kama kumla huyu kiwindo chako, zote hizi ni haramu. Ama kauli ya pili wakasema la, baina haya mawili yenye madhara makubwa zaidi ni kumla huyu nyama mfu. Kwa hivyo nafuu kwako kufanya nini? Kile kiwindwa itakuwa ni halali kwako. Na kutilia hoja kauli hii wakasema ya kwamba huyu mnyama ambaye ni kiwindwa chako, ikiwa hauko katika hali ya ihram, ni mnyama halali, swara ni halali kumla. Ikiwa hauko katika ihram, unakubaliwa kumwinda swara na ukamla, kwa sababu ni kiwinda cha halali, ni mnyama halali. Kwa hivyo hapa wanasema uharamu ya swara itakuwa ni ile kwa ajili ya ihram peke yake, ni mafsada ndogo. Ama huyu mnyama ambaye ni mfu ni mafsada kubwa, kwa sababu inakuletea madhara yenyewe kwa dhati yake. Yani katika uharamu tumeharamishwa almaita, kula mfu, mnyama ambaye akifa bila kuchinjwa, mnyama huyu ni haramu kumla, kwa sababu ndani yake inapatikana madhara chungu nzima. Kwa kweli kumla yule mnyama yenyewe ni haramu na itakudhuru. Kwa hivyo akalinganisha baina haya mawili, mafsada ya kuwinda pamoja na kuwa ni haramu kwa aliye katika ihram kuwinda mnyama, madhara yake ni kidogo. Ama kumla huyu mbuzi ambaye amefariki peke yake, haujui kitu gani ambacho kimesababisha mauti yake, ikakudhuru, unajaribu kuokoa uhai wako, badala yake ukajiletea madhara makubwa. Wakasema la, tutazuia haya madhara makubwa, bora mtu fanye nini? Bora zaidi umle huyu mnyama ambaye ni kiwindwa. Na kauli ambayo ni nzito zaidi, arrajih wallahu alam, huwa kauli al-akthar wa huwa annahu ya'kulu min as-sayd lianna an-nadhara huna laysa lil'adad wa innama lidhat. Anasema kauli iliyo na nguvu zaidi na bali kauli ambayo inafaa kuchukuliwa ni kauli ambayo imeshikwa na wengi katika maulama, nayo ni kwamba huyu atafaa kumwinda mnyama badala yake kula mfu, kwa sababu kinachozingatiwa hapa, hatuzingatii taaddud ya kwamba kuna madhara ya kwanza, ya pili, ya tatu, bali inaangaliwa dhati ya hicho kitu chenyewe. Je, itakusababishia madhara sampuli gani? Katika masail mengine wanapigia mfano maulama, wanasema kuwa awdah min hadha almithali, mfano mwingine ambao inaweza kutubainikia kwa uwazi zaidi kuliko hii, wanasema wa akhafu law wajada almudhtar, lau mtu ambaye amekosa chakula akapata maitataini, akapata maiti wawili, mfu mbili. Wajada maitatan yajuzu akluha law dhukiyat, akapata mfu ambaye inakubaliwa kuliwa kwake pindi ikichinjwa. Mfano kama mbuzi, umepata maiti wawili, maiti ya mbuzi na maiti ya pili ya mnyama ambaye hata akachinjwa bado anabakia kwamba ni haram. Mfano punda, umekosa chakula, lakini kwa ghafla ukakumbana na maiti wawili, maiti ya mbuzi na maiti ya punda.
Wafaqada zadahu, na umekosa chakula. Wajaa jau'an shadida wa khafa ala nafsihi an yahlika, na ukashikwa na njaa kali mno kiasi ya kuwa ukaogopea kwamba utafariki, ikawa hauna budi ila kumla mojawapo hao maiti wawili kati ya mbuzi na punda ambao wote wamepata kwamba wamefariki. Hapa maulama anasema iliyo bora ama iliyo sawa kwa huyu mtu kufanya, hatasema kwamba ataenda kumla punda, ataenda kumla mbuzi. Kwa sababu gani? Mbuzi akichinjwa anakuwa ni halali, ndio amefariki. Kumla ni mafsada, lakini mafsada yake ni akhaf kuliko kumshauri aende mle punda ambaye hata katika uhai wake akichinjwa hafai kumla. Hiyo ni kutubainishia ya kwamba katika hali kama hii tunaangalia gani yenye mafsada kubwa zaidi tuepuke, tufanye yenye mafsada madogo. Min almasaili allati dhakaraha ahli alilmi tahta hadhihi alqaida, katika masala mengine ama mifano mengine ambayo wametaja ahli alilmi maulama chini ya kaida kama hii, wanasema mfano, wajada shakhsan yasulu ala malin limuslimin, ukapata mtu ambaye ananyemelea anataka kuiba mali ya Muislamu mwenzako. Na upande wa pili, fi nafsi alwaqt wajada shakhsan yasulu ala irdhi muslimin, ukampata mtu ananyemelea anajaribu kumfedhehesha Muislamu mwingine. Hapa kuna mafsada mara mbili, ambapo ikiwa unaweza kuzuia mali ya huyu Muislamu isiibwe ni bora, zuia. Unaweza kuzuia heshima ya huyu Muislamu isivunjwe, zuia. Lakini hauna uwezo wa kuzuia yote mawili kwa wakati mmoja. Je, utafanya nini? Utazuia mali ama utazuia ardhi? Maulama wanasema in ishtaghala bidaf'i hadha ar-rajul an irdhi al-mar'a suriqa dhalika am saraka dhalika ar-rajul mala al-muslimi. Lau atajishughulisha kumzuia huyu ili kuinusuru ama kuitetea hadhi ya huyu Muislamu, mali ile itachukuliwa. Lau akajishughulisha kutetea ama kuzuia mali ya huyu isipotee, heshima ile itapotea. Maulama anasema iliyo bora kwa huyu mtu kufanya ni nini? Anafanya kuzuia mafsada kubwa kwa kutekeleza mafsada iliyo ndogo, na ili kufanya nini? Heshima ya Muislamu ni kubwa zaidi kuliko kupoteza mali. Heshima ya Muislamu ina haki zaidi kutetewa kuliko kuzuia mali. Kwa hivyo la msingi hapa ataenda kuipatia kipaumbele kuzuia heshima isivunjwe, hata kama mali itakuwa yenye kupotea. Inshallah, kwa sababu muda tutakuwa kome hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia wakati mwingine tutaendelea zaidi kufafanua na kutolea mifano juu ya mlango huu. Wallahu a'lam. Labda kama kuna mtu akona swali. Naam. Tafadhali.
Sasa utueleze kwa nini watu wakuli punda.
Kwa nini watu hawamli punda? Jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake mwenyewe ametuhalalishia baadhi ya wanyama na akatuharamishia baadhi. Na katika kuhalalisha ama kuharamisha kunatokea hikma. Kuna zile hikma ambazo tumeelezwa na kuna zinginezo hikma hatuambiwi, bali tunaichukua tu kwamba kitu ni halali ni halali, ama kitu ni haramu ni haramu. Aslan, kuhusiana na masala ya punda, tuna punda sampuli mbili. Tuna punda ambaye ni wa nyumbani na tuna punda ambaye ni mwitu, punda milia, zebra. Kati ya hawa wawili hukumu ni tofauti. Katika hawa wawili hukumu ni tofauti. Mwanzoni wote wawili walikuwa ni halali, punda ambaye ni punda nyumbani na punda ambaye ni wa msituni, wote walikuwa ni halali, mpaka ilipofika mwaka wa 5 Katika vita, baada ya vita vya Khaybar, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama akawatangazia masahaba ya kwamba kuanzia mwaka huu, kuanzia kipindi hiki, ndoa ya mut'a imekuwa ni haramu. Kuanzia kipindi hiki, kati ya hao punda wawili, pundamilia ni halali, ama punda wa nyumbani ni haramu, ikawa ni haramu. Ama kuhusiana na hikma ama sababu, Allahu aalam, sijapata nas ama hadithi yote inayozungumzia athari yake ama uovu wake, lakini tunaichukua kwa hadithi hii ya Mtume kuharamisha punda wa nyumbani, inakuwa ni hukumu tosha ya kwamba ni haramu, Islamu hafai kumla huyu punda, na tumefahamika. Lakini kupitia utafiti inakuja kupatikana ya kwamba ina madhara mengi zaidi. Lau utakuwa mwenye kula nyama ya punda, madhara yake ni mengi zaidi. Wallahu aalam. Naam, tafadhali.
Mbona postmortem haikubaliwi?
Mbona postmortem haikubaliwi katika Uislamu? Kuna hali ambayo itakubalika, lakini generally haikubaliwi. Haikubaliwi kwa sababu tumeelezea kuwa mwili wa mtu haufai kutiwa jeraha, sawa uko hai ama umekufa. Ukiwa hai kwa sababu za kitabibu, kimatibabu, itakubaliwa kwa sababu inaangaliwa madhara ikiwa ni makubwa zaidi, tunajaribu kuepuka kwa kutekeleza mafsada iliyo kidogo. Ukiwa hai itakubalika upasuaji wa mwili ili kujaribu kuepuka mabaya zaidi. Ama wakati wa kufa itakuwa ni bora zaidi huu mwili usifanyiwe upasuaji sampuli yoyote, ila kwa hali ambazo tumetaja, mojawapo ni ikiwa itathibiti kwamba mama huyu kafariki na tumboni ako na mtoto na mtoto yu hai, atafanyiwa upasuaji. Zaidi ya hii, maulama wa sharia wakazungumzia katika ahkam ambazo ni mustajaddat, mambo ambayo yanazuka mapya. Wanasema lau ikatokea mauaji na huyu mtu kafariki na ikapelekwa katika wale auliaul umur, ikapelekwa katika labda polisi, wanajaribu kutambua, kufanya uchunguzi iweze kujulikana sababu ya mauaji, sababu ya kifo. Hapo wanasema kwa mlango huu ni dharura ambayo haijakuwa ni khiari ya familia, hapo hatuna budi tutatii amri. Lakini wewe mwenyewe tu fulani kafariki Muislamu, na ukachukua hatua, ukamchukua huyu, ukalipia gharama zote, ukampata pathologist na ukampatia jukumu kwamba ajaribu kutafuta sababu ya kifo, itakuwa ni haramu. Sawa sawa, kwa sababu kifo ikishafanyika ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, yetu ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hata ukajua sababu ya kifo haitakusaidia, haitarudisha uhai wa huyu marehemu. Sawa. Kwa hivyo la msingi ni sababu gani inakatazwa upasuaji wa mwili wa mtu baada ya kufa? Ni ile kutunza heshima yake na kutomtia athari, kwa sababu huu mwili mtu hata kama amekufa, Mtume anasema huyu mtu bado anahisi. Mtu akifariki bado anahisi, akona feeling, anasikia, ila tu mawasiliano haizi wasiliana na sisi. Ndio maana kama nashauri, unapoenda kuosha mwili wa mtu, hakikisha yale maji si baridi sana yakawa yenye kumdhuru, ama si moto sana yakawa yenye kumkera. Bimaana anafanya nini? Anahisi, bali wasikia. Kwa hivyo yote haya ni kutunza heshima ya huu mwili, tusifanyie chochote ambacho kitailetea maafa zaidi. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ulisema baadhi ya maulama wanakubaliana na upasuaji ili
Baadhi ya maulama wanakubaliana na upasuaji.
nao.
Naam.
Sasa ni baada ya miezi ngapi ndio mtoto anaweza kuwa na uhai mwingine?
Baada ya miezi mingapi ndio mtoto anaweza kuwa na uhai?
Mazingira yatolewa sasa.
Kulingana na hadithi ya Mtume akielezea ukuaji wa mimba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yujma'u khalqi ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfa, kwa siku 40 za mwanzo wakati mama tayari amepata ujauzito, 40 ya mwanzo huu ujauzito inakuwa tu ni nutfa, ni tone la manii. Sawa. Kisha baada ya siku 40 ya mwanzo inabadilika inakuwa ni alaqa, inakuwa ni damu iliyoganda. 40 ya pili. 40 ya mwanzo, 40 ya pili ni siku 80. Hii ni kama mwezi moja takriban unusu ama zaidi, miezi mbili, afa miezi miwili. Kisha 40 ya tatu Mtume anasema 40 ya mwanzo inakuwa ni nutfa, tone la manii. 40 ya pili inakuwa ni alaqa, kipande cha damu iliyoganda, na 40 ya tatu inabadilika inakuwa ni mudgha, kipande cha nyama. Hizo 43 ambazo ukihesabu kimiezi itakuwa ni miezi minne, siku 120. Baada ya kukamilika siku 120 ambayo ni miezi minne, kipindi hicho Allah subhanahu wa ta'ala hutuma malaika. Sasa malaika anakuja kupuliza roho katika huyo kiumbe. 40 ya mwanzo, ya pili na ya tatu inachukua mikondo tofauti. Baada ya 43 hizi, atakapokuwa ni kipande cha nyama sasa, hapo ndo malaika anakuja anapuliza roho. Lakini atapuliza roho baada ya viungo tayari vishaanza kujidhihiri. Kwa hivyo mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama, zile heartbeat, mgongo, yani ile kugonga roho yake inaanza kusikika baada ya miezi minne. Hapo ndo huwa roho tayari ishapulizwa kwa huyu mtoto, ndio anakuwa sasa ni kiumbe. Sawa sawa. Kwa hivyo mimba yoyote ambayo itakuwa ni miezi minne kwenda mbele, kuna uwezekano kwamba mtoto anaweza kawa yuko hai ama amefariki, ambapo tumesema kulingamana na matabibu leo hii inaweza ikajulikana, mtoto itajulikana yuko hai ama mtoto kafariki. Sawa. Kwa hivyo inaangaliwa ikiwa mama amefariki na haijachukua muda mrefu, basi itaangaliwa kitabibu, je, mtoto ako hai ama amefariki? Ikithibiti kwamba mtoto yuko hai, atapasuliwa ili kuokoa maisha ya mtoto. Lakini vile vile ikathibiti kwamba la, mtoto huyo kafariki, tutarudi katika ile swala la mwanzo, hafai kupasuliwa huu mama eti kwa minajili ya kumtoa huu mtoto azikwe pembeni na mama azikwe kivyake, haitakubaliwa. Bali hukumu sawa na hii, baada ya kujua ya kwamba ukuaji wa mimba na mtoto kuweza kukamilika maumbile yake katika mwili, ndio inapewa pia ile hukumu ya masala ya kuavya mimba, abortion. Inaangaliwa pamoja na kuwa ni haram ndio abortion katika Uislamu, lakini kuna hali ambazo inaweza ikapelekea kisheria abortion ikafanyika, lakini kwa sharti. Wengi katika maulama wanasema iwe 40 ya mwanzo haijamalizika, kipindi ambacho mtoto huyu bado katika tumbo ni nini? Ni nutfa peke yake, hajafikia kupulizwa roho. Bali wote wanasema mtoto pindi akifikia kupulizwa roho, lao itapelekea kuavya mimba kama hiyo, itakuwa ni kuua nafsi, itakuwa ni kuua nafsi. Mwanzoni kabla haijafikia kiwango cha kwamba kupuliziwa roho, ile mimba inaweza ikatolewa kwa sababu moja au nyingine za kisheria vile vile. Si mtu tu kwa sababu amefanya usharati wake sasa hataki kuchukua majukumu akaamua kutoa mimba, jambo hili litakuwa ni haramu, wallahu a'lam. Naam. Natumai tumekinaika kwa leo. Naam.
Nataka kuchangia kwa hii ya mtoto.
Naam.
Ile kupiga picha kwa tumbo ile inakubalika katika sheria?
Je, kupiga picha kwa tumbo inakubalika kisheria? Ultrasound, si ndio? Naam. Kulingamana na maisha yanavyokwenda, mengi mapya yanazuka. Masala ya kupiga picha Kujua mtoto yuko sehemu gani ama yuko kwa hali gani, hakuna katika wanachuoni waliokataa kwamba hili la kataliwa. Hakuna aliyesema hiyo kauli. So, afwan, nakuja kwa hiyo. Kuhusiana na kule tu kupiga picha ijulikane mtoto huyu ako sawa ama haiko sawa, amelala vipi, je, kuna tatizo gani, ile ultrasound kwa ujumla inakubaliwa. Ama masala ya kutaka kujua je, mtoto huyu ni wa kike au wa kiume, ama ni mmoja ama ni wawili. Ikiwa ni masala ya kujua kama ni mmoja ama wawili, pia hili halina tatizo, kwa sababu bila shaka katika kompyuta itaonekana watoto ni wawili, halina tatizo. Lakini kuhusiana na kwamba kuifanya hasa wataka kujua mtoto ni wa kike au ni wa kiume, hapo ndo kuna tashwishi. Maana kuna kauli mbili. Baadhi ya maulama wanasema la, halina tatizo. Ulama ambao ni muasirun, ulama wa zama zetu hizi, wanasema hilo halina tatizo kwa sababu haubadilishi chochote. Yako tu ni kufanya nini? Kutaka kujua ya kwamba je, mtoto huyu ni wa kike au ni wa kiume, halina tatizo. Ila wa zamani wanasema la, kwa nini usisubirie tu qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala? Subiria tu nini? Qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hakuna tahadhari zozote za kisheria ikiwa utajua. Bali iliyozito zaidi katika haya masala ni kuchagua ya kwamba namtaka mtoto wa kike, namtaka mtoto wa kiume. Hapo ndio imeleta ikhtilafu kubwa zaidi katika maulama. Masala ya picha si jambo zito. Masala ya picha kutaka kujua mtoto yuko kiasi gani, labda weight ya mtoto, pengine amelala kwa position gani, halina tatizo hili. Kutaka kujua kama ni pacha ama ni moja, halina tatizo. Kutaka kujua kama ni wa kike ama ni wa kiume, vile vile si jambo zito. Lakini kile ambacho maulama wamehtilafiana pakubwa zaidi ni kuhusiana na jambo hili, kuchagua mtoto awe ni wa kike au wa kiume. Lakini inshallah kwa sababu ya muda hatuingilia swala hili. Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia wakati mwingine, kama mtakumbuka kuuliza tena, basi tutalijadili kwa mapana na marefu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.